Naitwa Mwalimu Shabani Chisonga wa shule ya msingi Ushindi. Napenda kuzungumzia uwepo wa hawa Esnan Dental Turkish Clinic. Kwa kweli wamekuja kutusaidia kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba wanafunzi ama wazazi na kwa wananchi kwa ujumla hatuna uzoefu ama uelewa wa kufanya kliniki ya kinywa ya mara kwa mara. Kwa hiyo uwepo wao hawa ama kuja kwao hawa kumetusaidia kwanza, kuna tupa uelewa ule wa kusafisha kinywa, lakini pia tunaomba waje kufanya hii kliniki kwa mara kwa mara kwa sababu inatusaidia kutupa huo uelewa afya ya kinywa. Ya, nafikiri wametembelea mazingira yetu, wameona pamoja na afya ya kinywa, lakini pia wamegundua kwamba kuna uhitaji zaidi wa kimazingira katika kuendeleza elimu yetu hapa Tanzania.
Habari, kwa majina naitwa Dr. Mariam Ali Mtanda, daktari bingwa wa kinywa na meno, natokea Esnan Dental Turkish Clinic Mikocheni. Leo tumekuja na timu ya Esnan Dental Turkish Clinic pamoja na Bougainvillea Community Foundation ili kuweza kutoa huduma ya afya kinywa na meno kwa watoto wa shule ya msingi ya Ushindi. Hii ni kati ya shule moja ambazo tutavisit mwaka huu 2020 ili kuhakikisha community yetu ya Tanzania inapata elimu hii ya afya kinywa na meno, na watoto ambao tutakuta au tumekuta wana shida tutaenda kuwatibu bure. Kama mwaka huu, mwaka 2020, tunaenda kuadhimisha miaka 40 ya Tanzania Dental Association. Tuna mpango tofauti kabisa ya kutoa hii elimu kwa shule nyingi sana na kuwasaidia kadri iwezekanavyo hii elimu iwafikie watu husika, kwa sababu hawa ndo watoto wetu wa taifa wa kesho. Lakini pia baada ya kukutana na wanafunzi na kufika shule hii, kuna jambo ambalo limetugusa sana na kidogo pia limetusikitisha. Mazingira hayako vizuri sana, na sisi pia na kama Esnan Dental Turkish Clinic pamoja na Bougainvillea Community Foundation tungeomba Tanzania waliotuzunguka au wanaosikia hii tuweze kushikana pamoja mkono, tusiwasaidie tu katika afya ya kinywa na meno, lakini pia tuwasaidie wawe na mazingira mazuri ya ukuta mzuri na wawe katika mazingira kama watoto wengine, ili waweze kupenda kusoma, ili waweze baadaye kuja kujenga taifa letu.